Changamoto tunayoipata ni baadhi ya wananchi, miti ikiwa midogo wanapitisha mifugo, wanakanyaga ile miti, wanakula ile miti ikiwa midogo inakufa. Lakini pia wengine wanachoma moto pembeni ya barabara, na ile inayojaliwa kukua wanaikata wakadhani kwamba haina mwenyewe.
Lakini rai yangu kubwa sana, mjitahidi sana sana kuhakikisha kwamba taasisi za serikali zinafanya kazi kwa pamoja.
Mkononi mwako hapo ni mfumo wa pamba kama unavyoiona, lakini ni plastiki iliyochakatwa kutokana kwenye hapa ambako ni flex. Tuna viwanda vingi sana ambavyo sio vya Kitanzania vinachakata, lakini vinasafirisha nje ya nchi na kuja na bidhaa mbalimbali. Lakini pia hapa ndani ya nchi kuna recycler ambako tupo na moja ya recycler wenyewe wana recycle kupata hiyo mikanda kutumia chupa za rangi.
Mheshimiwa Jafo, umewahi kutembelea mradi wa kurejeleza ardhi?
Mheshimiwa Rais, nimetembelea miradi hii, tuna miradi hii mikubwa mitatu. Kwa mfano, ukienda huu mradi tuliozindua juzi ambao unagusa katika mikoa mitano na halmashauri 7. Ukienda upande huu katika wilaya ya Mpimbwe, wananchi wanakuambia wazi kabisa miaka 5 iliyopita ilikuwa ni kipara kabisa, hakuna miti. Lakini baada ya mradi huu tumeshuhudia vyanzo vya maji vikiwa vimerudi na uoto wa asili umerudi vizuri.
Munaona nywele zangu hizi nywele mimi sio lasi kwa sababu ya mazingira. Huwezi kwenda kuomba mvua na kipara, lazima ufanane na msitu. Huu ni msitu na Mungu anakusaidia, unaomba mvua itakuja.
Ili kufanikisha juhudi za kuhuisha ardhi iliyoharibiwa, kujenga ustahimilivu dhidi ya ukame na kuzuia kuenea kwa jangwa, ni muhimu taifa letu liimarishe management na usimamizi wa mazingira yetu, ikiwemo kuhakikisha tunapima na kuzingatia matumizi bora ya ardhi, lakini vile vile kubadili mfumo wetu wa ufugaji. Tunahitaji wafugaji wetu waanze kufuga kisasa kwenye mashamba yao ya mifugo na kudhibiti idadi kubwa ya mifugo inayozidi uwezo wa upatikanaji wa malisho. Hali kadhalika ni lazima tubadili kilimo chetu ili kiwe endelevu na cha kisasa zaidi, kinachozingatia matumizi ya mboji na marejea, matumizi ya matandazo ya majani ili kuhifadhi unyevu wa ardhi, lakini pia matumizi ya teknolojia za kijani. Kwa Kigogo, kwa maneno mawili wanaita regenerative agriculture. Lakini pia ni lazima tudhibiti uchomaji ovyo wa misitu na vichaka. Viongozi wa serikali, viongozi wa bunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini na asasi za kiraia, sekta binafsi, na waomba sana kwanza tuungane kupaza sauti ili kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira.
Jukumu hili ni